Upinzani tu ambayo yanaendelea kujitokeza kwa viongozi wetu hapa nchini.
Naam.
Sana sana wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Wapo wanaosema ule muhula wa miaka 5 hautoshi, miaka iongezwe, sana sana pale kwa rais, ili rais anapoingia katika mamlaka aweze kuwa na miaka kama 6 au 7 yenye ataweza kuitumia kufanikisha yale mambo na ambayo anawaahidi Wakenya ama yale maendeleo. Unasema aje?
Mimi kwa mtazamo wangu nahisi wale ambao wanafikiria labda muhula wa uongozi uongezwe, muhula wa uongozi uongezwe ufike miaka 7, nahisi ya kwamba wamepotea njia na wanapotosha wananchi.
Kwa nini?
Mimi kwa mtazamo wangu, basi ufupishwe uwe miaka 3.
Ndio.
Tunahitaji kama sasa hivi ungekuwa umefupishwa kwa muhula wa miaka 3, kwa sababu rais tuliye naye hajafanya kazi na kutimiza yale malengo wananchi walikuwa wanatazamia labda sasa hivi tungekuwa tunachaguana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ule muhula wa miaka 5 usiongezwe kamwe, ufike miaka 7, upunguzwe ufike miaka 3, ili kiongozi yeyote akizembea kazini ama akiwa na utepetevu aweze kung'atuliwa mamlakani haraka haraka kupitia kwa upigaji kura.
Ndio. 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 Ndio.
Naam.
Bwana Cosmas, najua hili jambo umelishuhudia katika nchi ya Nepal.
Naam.
Wanarika pale wa Gen Z wamefanya tu kama vile Wakenya walifanya, wamechoma bunge.
Wamechoma bunge wale. Naam.
Kwa maono yako sasa, kama kiongozi, kama mwananchi na kama pia mwanarika, ni nini kinachangia hizi visa kwa nchi tofauti tofauti ya wananchi na sana sana wanarika kuhisi ni kama hawasikizwi?
Naam. Aha. Naam. Mambo ambayo yanachangia maovu ya kuchoma bunge nchi kadha wa kadha yanachangiwa sana na uongozi mbaya, uongozi wa kiimla, uongozi wa mabavu, uongozi wa kulazimisha mambo na uongozi wa kufanya uamuzi bila kuwashirikisha wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama pale Nepal pale jana walichoma, vijana waliungana kwa makundi ya mamilioni, wakaenda bungeni wakachoma.
Ndio.
Walichoma kwa misingi ya kukatazwa kutumia social media, teknolojia.
Teknolojia.
Wajua teknolojia ndiyo ambayo vijana wanatumia sasa hivi kukuza talanta zao,
Na pia kunao wanaopata mapato pale.
na kunao pia wanaotengeneza pesa, mapato, kama ambavyo unasema kupitia pale. Pia teknolojia ndiyo ambayo inatumika kwa mazungumzo na pia kwa kusoma. Kwa hivyo serikali kuamua ya kwamba vijana hawataendelea kutumia simu zao ama kutumia teknolojia ni jambo la kihuni, la kinyama, na ni jambo ambalo halipaswi kufanyika
Ndio. Ndio. Ndio.
hii karne ya 21.
Ndio.
Ni jambo ambalo limepitwa na wakati.
Na wakati.
Zile nchi ambazo zinaendelea dunia mzima na ambazo ziko mstari wa mbele kimaendeleo, wamepatia teknolojia nafasi kubwa sana ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Nepal lazima pia tusome kupitia kwa kile kisa. Mambo ya teknoloji, serikali inahitaji kukuza na kutumia hata kutia pesa mingi pale kwa teknolojia ili vijana wafaidike, si kuondoa tu ama kuambia hawana haki ya kutumia teknolojia.
Ndio. Ndio.
Sasa tutaishije bila teknolojia kwa nchi ambazo tunaishi sasa hivi?
Tunaishi ndio.
Maisha sasa hivi ni ya kiteknolojia na kila kitu
Kiko kwa mitandao.
kipo kwa mitandao. We need to do what we call digitization of every government project, of every government service iwekwe kwa teknolojia.
Ndio. La mwisho, tuna opposition Kenya ama imezimia ama imedidimia pia?
Naam. Opposition Kenya ipo, lakini haina nguvu kama wakati Raila alikuwa anaishikilia. Kwa hivyo basi, Kama opposition inataka kuwa na nguvu, waende wasome zile njia ambazo Raila alikuwa anatumia kusukuma nchi yetu, wasome kutoka kwake na wafuate tu historia na watafufua na opposition haitaendelea kudidimia. Na niseme pia serikali ambayo inataka kuua opposition ni serikali ambayo haielewi inafanya nini. We need opposition so that it can put the government in check, so that it can strike what we call checks and balances. We need opposition so that it can expose all the evil in the government. We need opposition so that it can speak the language of the common mwananchi. We need the opposition so that they can raise temperatures on the government so that economy can be cushioned, so that every Kenyan can live with a lot of dignity. We need a vibrant working opposition which can put our government in check. Na wale ambao wanajiita united opposition, we need to feel your impact, showing us how much money has been lost, how much money has been spent, how Kenyans are suffering, na vile vijana wanatekwa nyara. So opposition, this is a wake-up call. We need you guys to take action so that you can change our country. Remember, being on opposition, you are a government in waiting. You are a government in waiting. You are the people who are likely to take over. So if you do not expose the evil ongoing in the government, we will never know what is going, na wananchi watazidi kufinyiliwa. We need to see you talking about capitation in schools, which has been delayed. We need to see you guys talking about how SHA is a shenanigan, how SHA is fraudulent, how SHA is not working, and how we need to reform election. By the way, kuna kitu nimekumbuka. Katika ile register ya IEBC kutoka 2017 mpaka sasa hivi, it has never been revised. Tuna watu ambao wamekufa zaidi ya milioni 2 ambao wako katika ile register. We need those people to be removed from that register so that by the end of the day they will not be used to steal votes because those people who are dead in those registers are used to rig votes.
Wapigaji kura.
So we need a serious reforms in the IEBC so that by the end of the day it can deliver what we call free, credible, fair elections in 2027.
Kwa sekunde 30 tu, maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni haya. Kila idara la serikali ambayo imeundwa kufanyia mwananchi kazi ifanyie mwananchi kazi wakiwa na lengo la kumsaidia mwananchi, si kumfinya, kumpotosha, kumuibia, na tupigane na ufisadi, tupigane vita na ufisadi ili ukome daima na milele.
Wow, naya mtazamaji, tumekuwa katika Jicho la Siasa hapa ndani ya Kenya Digital News.